Hiki ni kituo cha mfano cha kisasa. Huduma zote muhimu tumeziona hapa, lakini kikubwa ni idadi ya watu wanaoenda kupata huduma. Naambiwa karibia shehia tatu zinapata huduma hapa, watu zaidi ya 15,000. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo taasisi hii imeweza kufanya kwa wananchi. Mimi nilidhani tuko hospitali ya rufaa, maana nilidhani tuko, nilimwambia katibu tu, hii ni tunaenda sasa kwenye kituo cha afya au hospitali ya rufaa, kanaambia kituo cha afya. Lakini nilichokiona hapa ni kama hospitali yoyote kubwa, vifaa vya kisasa kabisa viko hapa. Kwa hiyo ni kazi nzuri. Kwa hiyo tunampongeza mkurugenzi na muasisi pia wa Samia Suluhu Foundation kwa kazi kubwa aliyofanya kuwasaidia wananchi katika jamii.
Fedha za Uviko zilizoletwa katika Zanzibar, sisi wanakusini tumefaidika na hospitali mbili za wilaya. Lakini si tu hospitali mbili za wilaya, tulifaidika vile vile na matangi matatu ya maji na visima karibu 8 vya maji, ikiwa ni sehemu ya fedha zile za Uviko ambazo kwa makusudi Daktari Samia Suluhu Hassan aliamua kuzielekeza kwenye maeneo ambayo wananchi watafaidika kutokana na athari ya Uviko iliyotokea duniani. Lakini kando na sekta ya maji ambazo fedha hizo za Uviko tumezielekeza, vile vile tulielekeza kwenye sekta ya uchumi wa bluu ambako boti karibu 70 zimegawiwa kwa mkoa wetu na mikoa mingine imepata, kwa sababu karibu boti 500 zilipatikana kupitia Uviko. Hayo ni matunda ya moja kwa moja ya kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika maeneo yetu haya.